Nakuuliza, mbona siku hizi vijana bidii hawaoi?
Vijana wa sahi hawaoi juu ya kitu moja. Wengi wanajifanyia masturbation ama kunyonga monkey.
Hai?
Mtu akinyonga monkey huwa anasikia vizuri, hivyo ndio wanasema. Juu huwa anafurahia kuliko mwanamke. Juu mwanamke ako na condition, lakini kunyonga monkey ananyonga vile anataka. Kwa hivyo wanafurahia kunyonga monkey.
Sasa watu wanatumia nini hizi vitu kufanya?
Kunyonga monkey mara mingi ama kufanya masturbation, wengi wanachimba gondoro. Gondoro kabisa anachimba.
Kwa kitanda? Mahali analala?
Ana make sure kuna kashimo. Sasa hiyo kashimo ana make sure huko ndio atakuwa anaingia, anafanya masturbation. Anaamini ni mwanamke analala na yeye. Lakini ulimwengu wa kiroho wengi hawajui nini wanafanya. Inakuwaga ni mapepo yalichukua nafsi yako, yanaanza kuyatumia. Na unakuta ulimwengu wa kiroho unapata mimba na ulimwengu wa mapepo wanawake. Na ndio unakuta mtu akianza masturbation mara mingi wanakuwa maskini, hauendelei juu nyota yako hata utajiri huwa inachukuliwa na wale mapepo wanawake.
Sasa watu wana bedhi mtu, watu bedhi unaweza wasaidia aje?
Okay, the problem, okay, solution unaweza wasaidia. Unaweza waombea kama ni mtumishi wa Mungu, ama kama wewe ndio uko na hiyo shida na hutaki kuambia mtu, uconfess kwa Mungu na ufunge kula na kunywa, ubreak hiyo code ya mapepo na code ya masturbation. Na utakuwa ukiwa salama kabisa.
Na alafu watu kwa vile bedhi mimi niko na wife wangu, mimi niko na mke. Vile nalala na mke wangu na nasikia nafurahia. Wao ndio vile vile bedhi wanasikia tu hivyo.
Yeah, wanaamini masturbation kwao ni kama mwanamke. Kwa hivyo yeye analala na mwanamke. Wakati anafanya hivyo, kuna kuwa mtu ametamani kwa barabara, ana imagine yeye anashika.
So, oh, ana imagination.
Sasa yeye ni bibi ako na yeye, lakini kwa kitanda ana.
Ako peke yake.
Lakini kwa mawazo yake anajua ni bibi analala na yuko nje.
Ai, ai, ai.
Na ndio unakuta wa saa hii vijana hawataki kuoa. Wengi wanajifanya wananyonga monkey.
Tidhi mayouth wengi venye nimewaona, hiyo kitu imewasumbua sana.
Mungu atawasaidia.
So wewe kama mtumishi wa Mungu, unaweza waadvise aje?
Naweza waambia watafute mtumishi wa Mungu awaombe, ama wafanyiwe deliverance, ama wafunge siku 7 wajiombee, na hiyo masturbation itatoka katika maisha yao. Na process ya kuomba ni kubreak hiyo code ya masturbation na kubreak hiyo code ya mapepo ambayo wana connect nayo, na watakuta masturbation ikiwaondokea na wataweza kuoa.
So wenye wanafanya masturbation kuna hope.
Yeah, kuna hope.
Sawa.
Wabarikiwe sana.
Asante.
Asante.